Ni rasmi sasa nchi ya Tanzania ni miongoni mwa zile zenye kipato cha kati baada ya Benki ya Dunia kujiridhisha na ukuaji wa shughuli za kiuchumi nchini humo. Mpaka sasa nchi za uchumi wa kati ni asilimia 75 ya idadi ya watu duniani kote. Hii ina maana kwamba ni kundi muhimu sana ambalo lina mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa dunia, ikishikilia moja ya tatu ya uchumi wa dunia. Taarifa hiyo ya Benki ya Dunia imemfurahisha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye ameonyesha wazi furaha yake na kuisifu serikali yake na wananchi kwa maendeleo hayo. Lakini hii ina maana gani kwa taifa hilo? Kabla ya kuungana na wachambuzi wetu, tumsikilize kwanza mwananchi wa kawaida anaelewa nini anaposikia uchumi wa kati.
Hii ina manufaa makubwa sana kwangu mimi, kwa sababu kama tumeshakuwa nchi ya uchumi wa kati, maana yake tunaambiwa viwanda vitaongezeka. Viwanda vikiongezeka huko ndani, mimi nitapata ajira. Nikipata ajira, labda naweza nikafanya biashara pia kutokana na ile product ya kiwanda. Mimi pia naweza nikaanzisha biashara yoyote ile mwenye masuala ya usafirishaji, kitu chochote kile ambacho kinahusiana na mnyororo wa thamani kutoka kwenye hiyo sekta ya viwanda. Kwa hiyo nina furaha sana kwamba huenda na mimi maisha yangu yataendelea kuboreka siku hadi siku, itatoka hapa yalipo na kwenda juu zaidi, kwa sababu nitakuwa nimeshafunguliwa milango mingine ya kupata pesa. Kama nilikuwa napata pesa labda kwa kazi moja, huenda sasa hivi ile ladha ya kufanya kazi mbili hadi tatu kama ilivyo nchi zilizoendelea zaidi duniani kama Uingereza na Marekani, na sisi hapa tukaanza kuonja ladha hiyo, kwamba ni tumaini langu kwamba itaninufaisha kiuchumi, lakini pia itaninufaisha sana kimaendeleo zaidi.
Naam, ndivyo alivyoelewa huyo Mtanzania kwamba uchumi wa kati uko vipi na tangazo hilo lilivyotoka. Kwa sasa naungana kwa njia ya simu na wachambuzi wa uchumi kutoka Tanzania, Profesa Kitojo Bwekengere pamoja naye Mutaju Marobe kuweza kufahamu zaidi juu ya hili. Tuanze na Profesa Kitojo. Nchi inakuwa katika hali gani mpaka kutambulika kwamba ni yenye uchumi wa kati?
Nchi inakuwa katika uchumi wa kati pale ambapo kipato cha mtu kwa mwaka kinakuwa wastani wa dola 1,036 mpaka dola 4,000 kwa mwaka. Na hii maana yake hasa kiuhalisia ni kwamba uzalishaji wa bidhaa na huduma umeongezeka, na ndio maana kipato cha mtu binafsi kinaongezeka. Hiyo ndio tafsiri yake kihalisia.
Mutaju Marobe, nimepita pita huku na kule, nasikia Kenya ninyi mlikuwa hapo kabla. Munatazama vipi hali hii?
Tangia 2015 kulikuwa na mabadiliko mbalimbali ambayo yamesababisha sisi kufikia uchumi wa kati kabla ya 2025 ambayo lilikuwa lengo. Ukiangalia ishu za utawala na rushwa zimepunguzwa kiasi kikubwa sana katika kipindi hiki. Kwa hiyo imesaidia zaidi katika kuwekeza hela nyingi katika maendeleo ya sera, viwanda na maisha ya watu mtaani. Kwa hiyo tutegemee kuongeza juhudi nyingi zaidi katika kuwekeza katika miundombinu na vitu mbalimbali ili katika kukuza biashara na kukaribisha wawekezaji wa nje ili tuweze kufikia kwenye uchumi wa kati wa daraja la juu.
Naam, Profesa Kitojo, pengine kwenye mwaka huo wa 2025 Tanzania ndio tutakuwa kwenye uchumi wa kati wa juu.
Kama unavyofahamu sasa hivi serikali ya awamu ya tano chini ya JPM kazi kubwa inayofanya ni marekebisho ya kiuchumi ambayo mimi sina shaka 2025 tunafika uchumi wa kati wa juu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunaongea habari ya uchumi wa viwanda, tunaongelea habari ya miundombinu ya usafiri, ya mawasiliano, ya umeme, tunaongelea habari ya kuvutia wawekezaji, tunaongelea habari ya biashara. Haya ni mambo ya msingi. Tunaongelea habari ya teknolojia ya kisasa. Haya ni mambo ya msingi ambayo yatachochea ukuaji wa uchumi, na sina shaka mimi kwa kasi ya uchumi unavyokwenda sasa hivi ni 2025. Kwa mfano kama sisi Tanzania, kitu ambacho sasa hivi tunafanya, tunahakikisha kwamba tunajenga uchumi imara ambao unatupelekea sisi kujitegemea badala ya kuendelea kuwa tegemezi. Inabidi tunapoingia kwenye mahusiano ya kimataifa tuingie kwenye mahusiano ambayo sisi sio tegemezi, lakini tunafanya biashara. Kwa hiyo tunahitaji kufanya juhudi zaidi ambazo zitatupelekea kupata pesa za kigeni, kwa mfano kupitia biashara, kupitia diaspora, kupitia njia nyingine zaidi ya misaada zaidi. Hii ndio njia itatufanya uchumi wetu ukue na hatimaye tuweze kujitegemea.
Asante sana Mutaju Marobe, mwalimu wa uchumi, na vile vile Profesa Kitojo Bwekengere kwa kuwa nami katika matangazo ya Amka na BBC. Tembelea tovuti ya BBC, taarifa hii ya Tanzania kuorodheshwa kama taifa la uchumi wa kati imewekwa hapo. Msimamizi ni David Nkya, mitamboni akiwa Mbele Mwakatobe. Jioni kuna matangazo ya Dira ya Dunia. Mimi ni Regina Mziwanda.